Na napenda kuwakumbusheni nukta au tambihi na husiana na khutba ya Ijumaa. Kwanza ni kwamba ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, amemhimiza Muislamu anapohudhuria katika khutba ya Ijumaa, ikiwa pana nafasi sehemu za mbele, basi ni vizuri kuambatana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa karibu zaidi na khatibu. Katika maneno yake yeye mwenyewe amesema alayhi salatu wasalam, yule anayehudhuria Ijumaa thumma dana min al-imam, yule anayehudhuria katika khutba ya Ijumaa halafu akawa karibu zaidi na imam. Imam hapa anakusudiwa khatibu anayotoa khutba ya Ijumaa. Kwa hivyo ukiingia msikitini katika khutba ya Ijumaa ukaona katika safu zilizo mbele mna nafasi, mna mwanya ambao unaweza kusongea ili uwe karibu zaidi na khatib, uwe karibu zaidi na imam, hapo itakuwa umetekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tambihi ya pili kuambatana kadhalika na khutba ya Ijumaa ni kuwa unapoingia katika salatul Jum'a, katika khutbatul Jum'a, wakati umempata muadhini yuadhini, ile adhana ambayo inayoitwa baina yadai al-khatib, ile adhana inayosomwa wakati khatibu akiwa amesimama juu ya mimbar. Hii ndiyo nida au ndio ile adhana ambayo inayoharamisha biashara. Idha nudiya li salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ukiingia msikitini ukamkuta muadhini yuko katika hii nidaa ya pili, khatibu akiwa anamsubiri huyo muadhini kumaliza, na ndio hapo wewe umeingia msikitini, pana swala inaitwa tahiyatul masjid ambayo ni sunna amefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni vizuri kuleta tambihi ya kwamba ikiwa umekuta kwamba muadhini bado aendelea katika adhana, basi usimsubiri amalize. Ingia katika swala yako ya sunna tahiyatul masjidi, uswali umalize, ili khatibu anaposimama kuanza khutba wewe upo tayari kumsikiliza. Maana katika ibada hii khutba ya Ijumaa ndiyo inatangulizwa mbele na iliyo na nguvu zaidi kushinda adhana. Ibada iliyokusudiwa zaidi katika siku ya leo hii khutba ya Ijumaa. Na ndiyo maana tukafundishwa ya kwamba ukikuta muadhini yuadhini, basi tanguliza swala zako rakaa mbili, usiswali, umalize wakati adhana inaendelea, ili akimaliza khatibu akisimama akianza innal hamdalillah, wewe upo tayari kumsikiliza. Siwe kwamba khatibu amesimama na wewe ndio unaingia katika swala, itakuwa umepitwa na sehemu ambayo khatibu ameanza nayo khutba yake, na itakuwa umewacha ile ambayo ni aula zaidi.